Kwa sababu hata inapofika swala la kutakana mpaka kufikia kwenye kuenda kuoana, watu wanatakiwa wabaki kaka na dada. Ukiingia tu hisia za mwili, shetani amesha, yani hapo shetani ashapenya. Inawezekana kwamba wakati mnaelezana, mlielezana mkiwa katika hali hiyo sasa ya dada na kaka, hakuna tamaa yoyote, hakuna nini. Lakini mnavyoendelea huko, mnavyoendelea na mambo yenu na kuzungumza kwenu na nini, mkatoa mlango. Mlipotoa mlango, ukaanza kuona hisia zinaanza kuwaka. Hisia zinaanza kuwaka. Kila siku sasa yeye ataanza kujipitisha pitisha mahali kijana anakokaa. Kila siku naye alikuwa kanisani mara kwa mara, sasa ameshapata mchumba, kila siku anakuja kanisani. Sio kwamba anakuja kanisani, anakuja kanisani. Mchumba wake Stefano amuone, aonekane. Sasa ni tamaa sasa zinaanza kufanya kazi. Ni hisia sasa zinaanza kutembea. Kwa sababu anaanza kwenda kinyume na alivyokuwa anafanya mwanzo. Si ndio maana yake? Nani? Ni Stefano. Jamani, sio Stefano, mimi natoa mfano. Huyu ana mke wake, Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo unakuta kwamba ni hisia zinaanza kufanya kazi. Dakika mbili tatu unaanza kuona wakitoka wanaambatana pamoja, wanazungumza. Mwisho wataambatana mpaka watafika nyumbani kwake kwa Stefano. Hawajakaa vizuri, hawajakaa sawa sawa. Mimba tayari. Bwana Yesu asifiwe sana. Harusi inapelekwa speed speed sasa kabla tumbo halijaonekana. Ili nini? Ijulikane kwamba ni harusi takatifu. Lakini kweli ni takatifu? Sio takatifu, kwa sababu kuna mahali shetani alifanya nini? Alipenya. Sasa hiyo ni roho ambayo inatembea na inatembea, inatenda kazi katika masuala ya ngono ya kimwili na masuala ya ngono ya kiroho. Imeonyesha jinsi ambavyo imemwangusha Samsoni kule, ilimwangusha Samsoni kwenye masuala ya ngono ya kimwili na ikaharibu huduma yake. Haya, tunakuja tunamkuta hata na Elia. Elia pia pamoja na kwamba sasa yeye alikuwa na huyo Jezebel mwenyewe sasa, ambaye ndio hiyo roho imekaa ndani yake aliyowekwa wakfu kwa miungu hiyo. Elia alifanya mambo mengi makubwa. Alifufua yule mtoto, alisababisha muujiza wa yule mjane alikuwa anakufa wa Sarepta, yule mjane akufa tena, akaishi kwa muujiza wa Elia. Elia alimthibitisha Mungu kwa wale manabii, wale ambao walikuwa ni manabii wa Mungu Jehova, wakachukuliwa na Jezebel. Uweze kuelewa hiyo nguvu iliyoko ndani. Wakachukuliwa na yule mwanamke, wakachukuliwa na yule mwanamke manabii 850. Wanafikiri ni watu wadogo hao? Ni wengi walikuwa wanamtumikia Mungu wa Israeli, lakini nguvu iliyoko ndani ya ile roho ikawahamisha wote, wakamgeukia Jezebel, wakafundishwa kufanya ibada kwa Baali. Ndio pale sasa, hapo ndio mateso ya nani? Ya Elia. Akawa anaumia kwa sababu watu wamechukuliwa, watumishi wa Mungu wamechukuliwa. Elia alikuwa na chuo cha manabii. Yaani hiyo kitu imenifanya nimeomba sana. Sasa na Mungu alisema, Mungu akaniambia, wewe nimekuweka uwe incubator. Incubator si mnaijua? Wewe ni mashine ya kutotoa vifaranga. Nilichoweka ndani yako ndio kinatoa vifaranga. Sasa nikaanza kuona hii wakati ananifundisha ndio naanza kuona sasa, nasema hivi jinsi ambavyo Elia wale manabii 850 wote waliokaa chini kwenye chuo akiwafundisha wamechukuliwa na Baali. Ndio uweze kuelewa kwamba hiyo roho ni roho yenye nguvu. Inafika mahali mpaka Elia anasema Jezebel, na Jezebel alikuwa anajiamini, sio kwamba yule mwanamke alikuwa anajiamini, roho iliyokuwa ndani yake ilimpa kuamini kile alichokuwa anafanya, kwamba alijua hakuna mtu anayemweza kwa sababu ni nguvu kutoka kuzimu. Ilimtisha mpaka Elia. Elia akafika mahali akakimbia. Hakumkimbia yule mwanamke Jezebel, alikimbia ile roho iliyokuwa inakaa. Na alivyoikimbia, alikimbia akitaka kwenda kufa. Yeye aliona akafe sasa, hakuna kitu tena kimebakia kwa ajili yake. Lakini Mungu akamwambia, amka ule, bado safari yako ni ndefu. Ila Mungu alimwangalia Elia na akaona yale yote aliyoyafanya, ile nguvu kuu aliyoifanya kumthibitisha Mungu wa Israeli mpaka pale kwenye kumwaga maji kwenye zile kuni, na bado Mungu akatokeza akaja akawasha moto kwenye kuni ambazo zina maji. Yalikuwa ni matendo makuu na ya ajabu. Lakini baada ya hapo Jezebeli anasema kwamba wewe kesho ikifika sahihi kichwa chako ni halali yangu. Elia akasema mimi, hofu ikamjia, Yeye ambaye alikuwa amesimama na mambo makuu, hofu ikamuingia, aliogopa kwa sababu ile roho inavuta. Ukisogea karibu na hiyo roho inakukamata. Na mtu mwenye roho ya namna hiyo, na mtu akaenda karibu yake, inamkamata. Ndivyo ambavyo uvuvio huo unavyotembea ndani ya kanisa, na watu kugeuzwa hata kuweza kuabudu miungu na kuabudu visivyo, ama kupoteza tumaini lao kwa Mungu, kupoteza tumaini lao kwa damu ya Yesu na kuingiza tumaini lao kwa vitu. Eliya akakimbia, na Eliya alipokimbia, Mungu akasema sasa huyu sijui nitafanyaje. Kwa taarifa yako ni kwamba Eliya aliondolewa kabla ya wakati wake haujafika. Kuna mtu anaelewa niseme nini? Mungu alipoanza kuona tu vitu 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 vitu, akasema mpake Elisha mafuta akae kwenye nafasi yako, sababu alijua hata kuwa na mwendo mrefu na hataweza kukamilisha yale aliyoko kule mbele ambaye anatakiwa kwenda kuyakamilisha. Hiyo nguvu tayari imeanza kuchoka. Elisha ndio mwanzo alisimama akasema haitanyesha mvua, na miaka mitatu ilipita hakuna mvua ilinyesha tena, akiwa na ujeuri. Lakini ni Eliya ambaye aliyemkimbia yule mwanamke. Lakini ikafika mahali akawa amepoteza ile nguvu ambaye alikuwa nayo, na alipoipoteza ile nguvu, Mungu akaona asipotee, akatuma gari, nendeni mkamchukue mumlete huyu tena, mumlete mzima mzima kama Enoko alivyokuja. Ndio akaondolewa akaenda zake kama alivyoenda. Sasa tukiangalia tunaona kwamba ni roho ilikuwa inatenda kazi tokea kule nyuma. Mifano iko mingi ambayo ningeweza kutoa, lakini sitaki kwenda sana. Na hizi roho, hii roho kazi yake ni haipigani na mtu, haifuatilii tu mtu, inafuatilia kusudi. Inafuatilia kusudi. Kwa maana yake ni kwamba mtumishi ama mtu awai yoyote ambaye ndani yake kuna huduma ambayo imeambatana na unabii ndani yake, haikuachii hiyo roho. Inakufuatilia, inakufuatilia na inakufuatilia, kwa sababu kazi iliyo nayo ni kuua ile huduma, ni kuua lile kusudi lililoko ndani ya mtu. Sasa nani anayefuatana, yani ni nani anayemfuata? Hiyo roho inamfuata nani? Inawafuata manabii sana. Ndio maana ukiangalia unaona manabii wengi sana wanatekwa. Wanatekwa sana. Na udhihirisho wale sasa ni wachache. Dakika za mwisho ndio unakuta wanakuja wanapotea njia. Lakini mara nyingi wanatekwa kwenye zinaa ya mwili. Alafu mwisho wanakuja kutekwa kwenye zinaa ya rohoni. Wanageuka kwa sababu wakishatoka kwenye zinaa ya mwili wameufungua mlango. Wakishafungua mlango, adui anaanza kuzungumza ndani yao. Si ni nabii? Si kila mtu anamsikiliza? Kwa hiyo nani atajua kwamba ni nani anasema sasa? Kwa hiyo by the time watu wanakuja kuelewa nini kinaendelea, kanisa lishaondolewa kwenye nafasi, ama watu washaondolewa kwenye nafasi, kwa sababu kuna mtu amekamatwa lakini yeye hajui. Watumishi wengi sana wamekamatwa hivyo zamani na hata mpaka sasa, na tunaona wakiendelea kukamatwa. Kwa hiyo wanatembea katika ile huduma na lile kusudi la kinabii, kwa sababu huduma yoyote ambayo imebeba kusudi hilo huwa shetani anaipiga vita sana, kwa sababu ndiyo huduma inayomfunua yeye, na yeye ili aweze kufanya kazi yake hataki kufunuliwa. Kwa hiyo ili asifunuliwe, anapigana na hao wenye kufunua. Kwa hiyo hawana shughuli na mtu ati kama wewe sijui ni kanisa, wewe umeokoka, hiyo roho haina shughuli na wewe kabisa. Ndio maana Jezebel aliwafuata wale wa manabii wote 850, maana walikuwa wanaandaliwa kwa ajili ya kazi, lakini akawafuata. Kwa hiyo na nyinyi sasa mkae vizuri, nyinyi ambao ni watumishi, mkae vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu hiyo roho sio kwamba imeacha kufanya kazi, iko kazini tena, iko kazini sana. Kazini iko tena, iko sana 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 kwa wakati huu. Kwa sababu hiki ni kipindi ambacho, kwa nini Mungu anasema damu yake ifutishwe? Kwa sababu inaenda kuingia kazini. Na inaenda kuingia kazini kwa kiwango cha juu. Na inaenda kuingia kazini kufanya kazi, kwa sababu ndio silaha ambayo watumishi watakaoitumia wa wakati huu. Kwamba ni silaha ambayo watumishi watakwenda kuitumia katika utendaji wao katika kipindi hiki. Ni wakati ambapo ile damu itadhihirika katika utendaji wake kama ilivyodhihirika mwanzo katika utendaji wake, kanisa likazaliwa.
Kwa hiyo inakwenda kudhihirika katika nguvu kwa ajili ya kukusanya kanisa sasa, kwa ajili ya kuwafikisha kunako, yani katika mwisho wao ama kuwaingiza wanakotakiwa. Kwa hiyo roho hii inapingana ama inashughulika na roho ya kinabii. Kanisa lolote ambalo linasimama katika ama linaendeshwa katika hii, I say hiyo vita iko ni kali. Tena ni kali sana. Ni kali na ni kali, ni kali, ni kali, ni kali, kwa sababu shetani ndiko anakopenya. Anapenya ili kuhakikisha kabisa kwamba kanisa hilo halitasimama. Kwa hiyo anapigana na ile roho iliyoatamia kanisa. Unajua kuna mtu kama mtu, tuseme mimi ni nabii. Kwa hiyo mimi kama nabii kuna ile huduma ya kinabii ndani yangu. Ile huduma ya kinabii ndani yangu ndio inaopigwa vita sasa na adui, sawa? Alafu kuna kanisa. Kuna kanisa kama kanisa ambayo sasa tunahusu sasa watu waumini tulioko kama watoto wa familia moja. Watoto wa familia moja nao ile roho ambayo inatamia wale watoto, kwa sababu kuna ulinzi ambao huwa unafunika kundi kulingana na sasa. Kama sisi tumekaa ni watoto, ulinzi wa Mungu unakaa unatufunika kutokana, ama nitoe mfano wa Israeli. Israeli kama taifa, lakini waliongozwa na wingu na nguzo. Kwa hiyo ndio hicho ninachokizungumzia. Sasa kuna ile roho inayowatamia kanisa ambayo tunapotembea, tunapoishi, hiyo inatufunika. Ilikuwa inawafunika taifa la Israeli, usiku nguzo, mchana ilikuwa ni wingu. Kwa maana kwamba Bwana alikuwa anatembea nao kwenye ile nguzo na kwenye ile wingu. Na tunapokuwa pia kama kanisa, Bwana hutembea na sisi katika wingu lake. Kwa hiyo anapotembea na sisi, ile roho anapoiachilia itufunike mahali popote, mtu yeyote aliyoko kwenye kundi hilo atakapokuweko, ulinzi huo utakuwa uko naye, ili mradi hayuko pahali pabaya. Yaani hata kama yuko mahali pabaya, lakini hafanyi huo ubaya. Kwa hiyo katika kuwepo mahali pabaya, ulinzi huo utamdhihirisha mtu huyo, ama utamdhihirisha Mungu kupitia mtu huyo katikati ya wale waovu, ama katikati ya eneo lile ambalo ni ovu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo hilo ni wingu ambalo linatembea. Lakini ukiwa kwamba tuko hapa sasa, tunatoa mfano sasa kama kanisa, alafu tumefunikwa na wingu hili, alafu ukatoka tu wewe ukaenda ukafanya ya kwako kule. Ndio maana unakuta dhambi hiyo inajulikana haraka haraka sana, kwa sababu taarifa zitatoka kule, lile wingu litakuacha, likikuacha linarudi. Sasa wewe utakapokuwa unakuja unaonekana uko mtupu, unaonekana uko wazi. Yaani kuna kitu hakione. Mimi nawaonaga, Bwana Yesu asifiwe sana. Nawaona wale watu hapa, nawaona. Kuna wingu naliona limewafunika. Na nisipoliona kwa mtu ndio namwambiaga mchungaji fulani simuoni kwenye ulimwengu wangu wa rohoni. Simuoni kwenye ulimwengu wangu wa rohoni kwa sababu gani? Kwa sababu kuna lile wingu ambalo linalotufunika. Sasa ninapokuwa simuoni, ndio hapo sasa ndio tunatafuta sasa yuko wapi? Yuko wapi? Ndio unakuja kusikia oh, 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 na habari zingine zingine. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini unakuta katika ulimwengu wa roho ashaondoka, hayupo. Sasa huyu mtu ndio inabidi sasa atengeneze neema Mungu itutoshe. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa ile roho, nasema habari ya hiyo roho sasa iliyokuwa ndani ya Jezebel. Hiyo roho kazi yake sasa ni kuharibu hicho ambacho nimekuwa nikisema ndani ya kanisa. Kwamba ndio alifanya hivyo kwa taifa la Israeli kuhakikisha kwamba lile wingu la Mungu halitembei nao kama kundi. Ndio ilipofika wakati Musa amepanda kule kwenye mlima Sinai kwenda kuzungumza na Mungu, ndio anapewa zile amri 10. Kaingia ndani yao. Wewe Musa yuko wapi? Wewe sijui amekufa. Sijui nini na nini na nini na nini. Sasa tutengeneze Mungu. Wewe Haruni ndio mchungaji wetu. Na sisi tutengeneze ndama, tutengeneze kitu ambacho kitatufanya tutasema sisi yeye ndio ametutoa Misri. Tayari wanaingizwa kwenye nini? Kwenye ngono, zinaa ya kiroho. Musa yuko kule, yeye amezama kwa ajili ya kupokea kwa ajili ya wao. Huku mchungaji Dorcas keshaingiziwa maneno, wameshaanza kufanya mengine na mengine na mengine. Yaani ndio Haruni, nasema Haruni sasa.
Ameshaingiziwa mambo mengine, wanaanza kufanya mengine, unashangaa. Ukiwa kule, Musa sasa yuko kule. Mungu anamwambia watu wako wanafanya nini kule? Na wao wako kule chini, hawajui kama taarifa tayari Musa anazo. Akasema ni nini? Akasema shuka haraka sana uende ukaangalie. Kwa nini? Mungu ameona wingu lake limemrudia. Kwa sababu yeye amebaki na Musa huku. Jamani, tulijifunza kwenye hii damu ya Yesu, wiki mbili zimepita, wiki tatu zimepita. Tukasema walipokuwa wanapanda mlimani, alienda Musa na wale wenzake na Haruni na wale wenzake, lakini waliachwa wale wenzao kwenye ngazi na wingu, lakini wingu la Mungu lilifunika mlima mzima kote mahali walikuwepo wale walikuwa chini ya mlima, wale walifunikwa wote na lile wingu. Sasa hiyo ndio ilikuwa desturi ya Mungu. Hata akimuita Musa, lakini wingu lake linawafunika na wale watoto wake. Lakini siku hiyo ikawa ngumu kwa sababu wingu lilirudi, lilishindwa kukaa pale, likamrudia mwenye wingu. Na Mungu ndo akaangalia, si anawaona? Akamwambia Musa, nenda tu kawaangalie watu wako. Musa anashuka chini anasema ndio mambo gani haya? Akavunja na ile amri zake 10. Akasema mambo gani haya mnafanya? Haruni ametekwa. Kitu gani ambacho kilifanyika? Aliingia kwa Haruni. Ndio maana Haruni alikubali. Akawasikiliza, akawaambia leteni pete zenu, mimi nitawatengenezea. Ndio akawa yeye sasa ameingiza sasa lile taifa kwenye uharibifu ambao aliwatoa kwenye mikono ya Mungu na akawatoa katika ile nafasi ambayo walitakiwa waweze kuwa. Kwa hiyo hii roho inapingana na nabii kama nabii kutokana na kile kiko ndani yake, na pia kanisa kama kanisa katika mtazamo huo inapingana pia na ile huduma ambayo Mungu ameweka ndani ya mtu. Vita ambayo mtumishi utakao kuwa unaipata, vita ambayo mtu unaipata, shetani hana shida na wewe wala hakuna shughuli na wewe, ana shughuli na kile ambacho Mungu ameweka ndani yako. Hiki alichoweka ndani yako ndicho ambacho kinamtesa yeye, na kwa sababu ndio kinamtesa, kwa hiyo yeye anafanya anachoweza hakikisha kwamba amekiondoa, na atakiondoa kwa kukufanya wewe uingie kumwabudu yeye. Kwa hiyo atatumia kitu chochote kukuondoa, na akisha kuondoa utakuwa una ibada, utajiita nabii, utajiita mtume, utajiita mchungaji, utajiita whatever, lakini ukiwa unaabudu miungu na hutajua, hautafanya nini? Hautajua. Lakini neema Mungu kwamba Bwana anatufundisha kuhusu damu yake, kwamba damu yake ina kazi, na hii damu inatenda kazi kwa sababu inatuweka sisi katika ile nafasi ambayo tulikusudiwa kukaa, na katika nafasi hiyo ambayo tulikusudiwa kukaa ndiyo mahali peke yake ambapo damu hiyo inaweza ikafanya kazi yake mahali hapo. Niwe ni mwalimu, niwe ni mchungaji, niwe ni mwinjilisti, niwe ni mwana maombi, hii roho inafuata zile huduma ndani ya watu hao. Lakini ili iweze kukamata zile huduma, ina maana yule mtu atadhoofishwa, na akishadhoofishwa atafikishwa mahali ambapo hataweza tena kusimama na kutendea kazi ile nguvu ambayo ilikuwa ndani yake, maana imepotea na haina uwezo tena. Basi nitamalizia kwa kusema, maana nimesema sitasema kwa kirefu kutokana na muda. Nitamalizia kwa kuangalia nguvu iliyoko ndani ya damu. Nguvu iliyoko ndani ya damu ya Yesu. Iko nguvu inayotenda kazi ndani ya damu. Ndio maana nimeanza kuelezea na nguvu inayoharibu kwanza kwa sehemu ndogo tu, ili tuweze kuona kwa mifano hiyo ya hawa watu wachache ambayo tumeweza kuangalia. Lakini pia kama nilivyosema, mpaka sasa bado hiyo nguvu inatenda kazi ndani ya kanisa na inaharibu watu wengi sana. Inawaingiza watu mahali pagumu, pabaya. Watu wanakaa kwenye wokovu wakifikiri wamekaa sawa, lakini kwa mtazamo wa kibinadamu, lakini kumbe sio sawa, kwa sababu ile damu ya Yesu inapopoteza uwezo wa kufanya kazi ndani yangu, lazima nitafute kwa nini. Lazima kutakuwa kuna kitu ambacho kimesababisha. Ndio maana tukatoa hiyo mifano. Iko mingi, lakini sasa muda unanipa kutoa hayo tu. Mengine tutakuwa tunaangalia kule mbele tukiwa tunaendelea. Kwa hiyo tunaona sasa nguvu ya damu ya Yesu. Nguvu ya damu ya Yesu ni kwamba shetani anapokuja, kwanza shetani anapokuja kumuingilia mtu ama kumvamia mtu ama kumtoa mtu kwenye lile kusudi la kuumbwa kwake, hufanya kazi moja kuu ama hufanya kazi moja kubwa ambayo inaweza ama mtu katika hali ile ya udhaifu wa kibinadamu ukajikuta huna uwezo wa kukabiliana na kile ambacho kimenikuta. Ama mathalan anaweza akaja kama ugonjwa, anaweza akaja kama ugomvi na mtu, anaweza akaja kama kufilisika, anaweza akaja kama hivyo. Kuna mambo mengi tu maisha ya kawaida ya kibinadamu, akaja kama jinsi atakavyoweza kuja. Lakini anapokuja, anakuja, ila tayari anaponivamia anakuwa amesha seti mitego yake ya kudhoofisha, ya kunidhoofisha. Kwa sababu anaponivamia na kuizuia damu ya Yesu isifanye kazi ndani yangu, baada ya kuingiza kile ambacho anakuwa ameingiza ndani yangu, ina maana kwamba Bwana yeye husimama kututetea, kwamba pamoja na kwamba adui anafanya hayo anayoyafanya, lakini Mungu bado anakuwa na nafasi ya kututetea, anakuwa na nafasi ya kutupigania, anakuwa na nafasi ya kutufuatilia, anakuwa na nafasi ya kutufata tena katika kuturejesha. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana tunaona kwamba nimetoa ule mfano wa Samsoni kwamba alikufa kimwili pia, lakini tunaona alipewa nafasi ya mwisho ya kulipiza kisasi. Hakufa katika kudhoofika kwake, aliachwa mpaka mwaka ukaisha, nywele yake ikaota, alivyoona ana nguvu akapewa nini cha kufanya, wakamchukua wakampeleka kwenye ule uwanja, nini, jengo la maonyesho. Alipofikishwa pale akasema, hapa nitalipiza kisasi changu, na kama nikufa na nifie hapa. Sasa kile kilikuwa tayari kimepangwa na Mungu, kwamba ndo kasema kwamba ilikuwa hawezi kuendelea tena, lakini alipewa nafasi. Yaani kuna kitu kilifanyika tena kwake. Sio kwamba katika udhaifu ule wa kushindwa basi Mungu akamtupa hapo kwamba wewe umeshakuwa bogus sasa wewe hufai. Huyo sio Mungu. Mungu bado ana nafasi ya pili kwa kila mtu. Ila sasa tatizo ni kwamba sisi tunaopewa nafasi ya pili tunachezea hata hizo nafasi. Ndio kile ambacho alisema na sisi kuhusiana na jinsi ambavyo shetani anadai haki yake kupitia mashtaka yetu, kwamba pamoja na kwamba tumepewa nafasi ya pili ya msamaha wa dhambi na Yesu Kristo, bado hata nafasi hiyo bado tunaichezea. Ya kwanza tumeipoteza, tumepewa ya pili, lakini bado tunaichezea. So Mungu bado anatupatia nafasi, na nafasi hiyo yeye bado anatuma malaika zake, atatuma malaika zake, malaika watakuja, watapigana kwa ajili yako, watakutetea, watakupigania na mambo mengine. Ndio maana unakuta wakati mwingine mtu anajifariji akiona kabisa kwamba pamoja na kwamba alifanya makosa, pamoja na kwamba ameishi vibaya, lakini mbona nimemwona Mungu amefanya hivi, akajifariji kwa hilo ya kwamba Mungu bado yuko na mimi. Ile ni nafasi ambayo Mungu anakuwa ameitoa, anaachilia malaika zake ili kukupa nafasi yamkini utakaporejea utabadilika. Lakini sasa sisi tunachukua kama mchezo kwamba nilifanya juzi ile, alafu nenda nikifanya Mungu atanitetea. Kwa hiyo tuna misuse, tunafanyia mchezo, tunafanyia mzaha ile nafasi ambayo tunaopewa. Na hicho ndicho ambacho kinachomuumiza Mungu kwetu sisi. Sasa huachilia malaika zake kuja kutusaidia. Lakini inafika mahali kama ninavyosema, malaika wanazidiwa. Malaika wanafanya nini? Wanazidiwa. Na wanazidiwa kama malaika alishikiliwa, Gabriel alishikiliwa katika anga wakati analeta taarifa za nani huyu? Danieli, analeta ujumbe wa Danieli. Ina maana malaika wanashikiliwago. Na wanashikiliwa, mimi naweza nikawasababisha wakashikiliwa. Wakati Mungu ameachilia ili waweze kunitetea, wanipiganie, wanakuja kunisaidia mimi niweze kutokana pale, alafu mimi naendelea kuishi pale. Ninasababisha wao wanashikiliwa na adui, wanawekwa lock up kama alivyowekwa Gabrieli kule juu. Kwa hiyo malaika nao wanashikwa, wanashindwa. Kwa hiyo hiyo ni nafasi ya kwanza ambayo bado inaweza ikashindwa ndani ya mtu, kwamba malaika ukamwona alifanya wakati ule na sasa hivi ikawa imeshindikana. Ndio sasa unakuta mtu kwamba anaingia kwenye taabu na mateso, kwa sababu yule aliyekuwa anakuja kuja kukusaidia ameshakamatwa kule juu, sasa hawezi kukufikia tena. Na wewe sasa huku chini ulizoea yale mazoea uliozoea, unafika mahali unashangaa ndio imegoma sasa. Kama ulikuwa umezoea mchezo huo, ndio unafanya hivi, ndio unafanya hivi, unakuja kushangaa kibao kinageuka. Hakuna tena msaada, hakuna mahali unaweza ukapata msaada wa kukutoa hapo, hakuna. Na saa hiyo sasa Kila mtu ukimwendea, kwa sababu malaika alipokuwa anakuja kukutetea, alikuwa haji yeye kukutetea, alikuwa anapita kupitia mtu ama kupitia watu. Huyu atakuja kusaidia, huyu atakusaidia hivi, huyu atakusaidia hivi. Ni kwa sababu kuna aliyeachiliwa kuja kusema nao ili waweze kufanya kwa ajili yako. Atakukumbatia, atakubeba, atakufanyia hivi. Sasa wewe utakapokuwa unafanya kwamba ikafika malaika yule ameshikiliwa kule, ndio wakati huo utamfuata yule ambaye alikusaidia, atakwambia sina cha kukusaidia. Kwa nini? Kwa sababu wakati ule sio yeye alikuwa anafanya, ni ile neema ambayo Mungu alikuwa anaiachilia nafasi kwa ajili yangu, ili angalau niweze kurejea, niweze kukaa kwenye nafasi yangu, nione fadhila za Mungu. Lakini na mimi nikajifanya ni jambazi sugu, kwamba naweza nikaendelea tu na maisha hivyo hivyo. Mungu si wa rehema, si nitaenda tu nitaomba rehema. Sasa malaika ameshikiliwa kule na siwezi kufanya, siwezi kuvuka. Na wale ambao wangeweza kunivusha hawawezi, kwa sababu hawafanyi kwa ajili yao, walifanya kwa ajili ya Bwana. Ni Bwana alisema nao. Unashangaa, unamfuata mtu aliyekupa milioni 1 wakati huo, sasa hivi unamfuata unamwambia naomba 10,000 tu, anakwambia sina. Na kweli hana, kwa sababu ile milioni ambayo ulipewa, alipewa yeye na Mungu kwa ajili yako. Kwa hiyo ndio malaika alitumwa kwa ajili ya kupeleka hiyo pesa kwake ili kufikie wewe. Na wewe ukamwona, nanyosha mkono nikasema ukamwona Dorcas, kwa sababu nanyosha mkono hapa. Wewe ukamwona ni Dorcas, kwamba ni Dorcas ni mchungaji, ni mchungaji. Ikawa kila siku ukipata matatizo yako nakimbia kwa mchungaji, nakimbia kwa mchungaji. Sio kila siku mchungaji atafanya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo malaika kuna wakati inafika ukomo, inashindikana. Hatua ya pili ama msaada wa pili ni Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu anasimama kukusaidia, ana whisper, anakunong'oneza, anasema na wewe, anakushauri kwa lugha nyepesi ya upole ya ndani ya masikioni, mtu mwingine asisikie. Ukiwa umekaa mwenyewe umetulia, umetoka kwenye heka heka zako hizo pilika pilika za uharibifu, ukishatulia utamsikia Roho Mtakatifu anakunong'oneza juu ya hayo. Anasema mimi, anasema na wewe habari zako. Unafika mahali Roho Mtakatifu, he is a gentleman, halazimishi. Wakati anasema na wewe, wewe umeshajiburukusha hapo, umeshaondoka, umeshaanza kufanya hivi, umsikilizi, fanye nini? Anakaa na kuangalia, anakuacha. Ukishatulia tena ni kesho nikishakuta huyo tena anakuja. Helena, kwa nini unafanya hivi? Anaweza kukuletea tena mtu ambaye ameharibikiwa kwa sababu ya hilo unalofanya, ili basi usije ukafikia hapo. Wewe ndio mwanzo hata uelewi hilo somo. Anakuacha. Baada ya wiki anakuja tena, anasema na wewe. Anazo lugha zake nyingi za kusema. Lakini shetani amekamata, amenikamata, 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 haniachii na mimi siko tayari kumwachia. Inafika mahali anashindwa, anabaki. Mimi naendelea. Ya pili hiyo imeshindwa, imekuwa na nini? Na mipaka. Roho Mtakatifu hawezi kuvuka mipaka. Akifika mahali anaachia pale. Inakuja ya tatu. Ya tatu Yesu Kristo anasimama mwenyewe. Anasema hapana, huyu ni mtoto wangu, huyu nilimkomboa, kwa hiyo hawezi, hawezi. Unamwona anakuja kama Bwana, anajitoa, na wewe unang'ang'ana kubakia pale. Anakuja kwa nguvu, anakuja kwa sauti ya ukali, anakuja anasema, wewe hata ile sauti ya ukali ya kwake uisikilizi tena. Huelewi hata kama kuna mtu anazungumza. Nafika mahali najikuta siwezi, hakuna kitu kinafanyika kwangu, nabakia maisha yangu yanakuwa ni yale yale. Sasa inabakia hiyo moja ya nje ambayo ndiyo kanisa halijui. Kanisa halijui nguvu iliyoko ndani ya damu ya Yesu. Damu ya Yesu imevuka mipaka. Ndio nitamaliza kwa kusema hiyo mipaka ambayo damu ya Yesu imevuka. Hao wote wakisimama wakashindwa kukuondoa hapo, damu ya Yesu ikiachiliwa, damu ya Yesu ina uwezo wa kuvuka mipaka. Damu ya Yesu inavuka mipaka mpaka inafika wapi? Kwa sababu damu ya Yesu ilivuka mipaka.
Ikafika kwa mwenye dhambi wakati nikiwa na dhambi. Damu ya Yesu ilivuka mipaka ikanifikiria mimi ambaye nilikuwa sifai. Damu ya Yesu ilivuka mipaka ikanijia mimi ambaye sikuwa nastahili. Damu ya Yesu ilivuka mipaka ikanisogelea mimi ambaye sikuwa natazamika na Mungu, lakini damu ya Yesu ilinipa mimi kutazamwa tena na Mungu. Damu ya Yesu ina uwezo wa kuvuka mipaka. Damu ya Yesu ambaye shetani hawezi kuisogelea. Shetani hawezi kusogea karibu ya damu ya Yesu. Damu ya Yesu kisha achiliwa kwa ajili yangu, lazima itafanya kitu. Lazima itafanya kitu. Lazima itafanya kitu. Kwa nini damu ya Yesu? Kwa sababu damu ya Yesu peke yake ndio iliyofanya kazi ya kuniondoa mimi kwenye mauti ikaniingiza kwenye uzima. Damu ya Yesu peke yake ndio iliyofanya kazi ya kuniondoa mimi kwenye kifungo ikaniingiza mimi kwenye uhuru wangu. Kwa hiyo damu ya Yesu ina uwezo katika mipaka yote ambayo kila kitu kimeshindikana, damu ya Yesu inavuka mipaka hiyo, kwamba hakuna dhambi isiyoweza kusafishika kwa damu ya Yesu. Hakuna dhambi isiyoweza kutakaswa kwa damu ya Yesu. Damu ya Yesu nikiapply katika chochote katika maisha yangu, damu ya Yesu ina uwezo wa kuniondoa mahali popote kwenye kifungo chochote ambacho shetani alinishikilia nacho. Damu ya Yesu inanitoa mahali hapo, inanibeba, inaniondoa mahali hapo. Damu ya Yesu inakuja inanichukua. Damu ya Yesu ikija ikanifinya tu, shetani hawezi kusogea kwenye damu hiyo, kwa sababu angeweza, angezuia damu ya Yesu pale msalabani, lakini hakuweza kuizuia damu ya Yesu pale msalabani, hawezi kuizuia hata leo, kwa sababu damu ya Yesu pale msalabani iliweza kuniondoa mimi kwenye kifungo ambacho nilifungiwa kwa sababu ya dhambi ya asili ya Adamu na Hawa, ikaniondolea dhambi hiyo. Damu ya Yesu inaweza kuniondolea dhambi niliyotenda jana. Damu ya Yesu inaweza kaniondolea dhambi yoyote niliyokuwa nayo. Damu ya Yesu inaweza. Damu ya Yesu ikishindikana kwako, basi wewe umeshindikana, wewe ndio shetani mwenyewe. Lakini damu ya Yesu haiwezi kushindikana kwa mwanadamu awaye yoyote. Na damu hiyo inaweza ikafanya hivyo kwako leo. Inaweza ikafanya leo. Yamkini ulikuwa huiamini, yamkini ulikuwa hujui, yamkini malaika walitumwa kwako wakashindwa na wewe, hukuweza kuwasikiliza, ukawafanya wakashikiliwa pale. Yamkini Roho Mtakatifu aliachiliwa, hukumsikiliza, ukasema yeye ni mpole sana, maneno yako kuyasikiliza. Alikuja Yesu kwa ukali, ukasema haya maneno ni makali, lakini iko damu inaonena, inayozungumza, imebeba uhai. Uhai wangu wa kuishi leo unatokana na damu ya Yesu. Kwamba damu yangu haina maisha tena, damu yangu haina uhai tena, damu yangu haiishi, ila damu yake naweza kaishi ndani yangu nitakapofanya maamuzi. Na niyafanye maamuzi hayo leo. Niyafanye maamuzi hayo leo ya kwamba damu ya Yesu nataka iishi ndani yangu, ili damu ya Yesu ikiishi ndani yangu ifanye utakaso ndani yangu, ikiishi ndani yangu inisafishe mimi, ikiishi ndani yangu ikanipe mimi kukaa kwenye nafasi yangu, ikiishi ndani yangu ikanipe mimi kuhesabika haki mbele zake Kristo Yesu, ambapo ni kwa damu yake amenihesabia mimi haki. Damu yake Yesu ambayo inanena na inazungumza iko pale kwenye kiti cha baba yangu. Nani anaweza kwenda kwenye kiti cha baba yangu akaiondoa ile damu? Hakuna anayeweza, hakuna anayeweza kupanda. Maana Lusiferi, kwa Lusiferi alishindwa kupanda kile kilima, hawezi kupanda leo akiwa shetani. Hawezi, alishindwa kupanda wakati ule akiwa anakaa kwenye utukufu. Leo hawezi kupanda. Na damu ambayo mimi sasa ambayo inakaa ndani yangu, damu ya Yesu iko pale kwenye kiti cha enzi, iko pale kwenye madhabahu ya Bwana, inanena mema kwa ajili yangu, inanena utakaso kwa ajili yangu, inanena uzima kwa ajili yangu, inanena ushindi kwa ajili yangu. Nani anayeweza kusimama mbele ya damu ya Yesu katika maisha yangu? Damu ya Yesu ikikaa ndani yako, ushindi ni wako. Damu ya Yesu ikikaa ndani yako, uzima ni wako. Damu ya Yesu ikikaa ndani yako, magonjwa hakuna. Damu ya Yesu ikikaa ndani yako, uwezo wa Kristo utakaa ndani yako. Damu ya Yesu ikikaa ndani yako, mfalme wa wafalme atakaa ndani yako. Damu ya Yesu ikikaa ndani yako, mamlaka ya Kristo atakaa ndani yako. Damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu haikuzuilika pale msalabani, haiwezi kuzuilika leo. Iruhusu tu leo ifanye kazi ndani yako. Kama kuna kitu kinachozuilia, na uje basi ukamwambie Baba, mimi hiki kilinizuilia miaka mingi, sikuwa naweza kusogea, lakini leo umesema na mimi habari za damu yako. Niko tayari kwa ajili ya damu yako. Nataka damu yako ifanye makao ndani yangu. Nataka damu yako inifunike. Nataka damu yako ikanitunze. Nataka damu yako ikakae na mimi. Damu yako ikanena ushindi juu ya maisha yangu. Kila ninapoishi ikanena ushindi. Kila Ninapoamka ikanene ushindi. Njoo mbele za Bwana mwambie damu yake ikanene. Yamkini ulipewa maji wewe, yamkini ulipewa maji wewe, yamkini ulipewa sabuni wewe, yamkini ulipewa mafuta wewe, yamkini ulipewa vitu ukaambiwa ndio ulinzi wako. Leo niko mahali hapa kukutangazia hakuna ulinzi zaidi ya damu ya Yesu. Hakuna ulinzi zaidi ya damu ya Yesu. Damu ya Yesu shetani hawezi kusogea. Damu ya Yesu shetani hawezi